We.
Nimewaomba mara mingi na
Ndugu yetu wewe.
Mambo vipi?
Poa poa.
Eh, vipi vipi?
Sema bro.
Poa kabisa.
Mambo.
Uko fresh? Nimewaunganisha?
Umetuunganisha na familia yetu ndugu yetu, umefika aje?
Nimefika vizuri.
Baba,
Fika vizuri safari kazi Sierra Leone, kazi ndiye mingi. Nimekuwa natufika kwa kambi, naenda narudi na sijapata muda ya kuwapata. Sasa leo ndio nimepata muda.
We.
na venye tulikuwa tumekumisi akida.
Ni mambo ya kazi.
Naomba unisikize.
Nakusikiza.
Mimi ni mdogo wako. Naomba unisikize kabisa. Ungepata mtoto mwingine kwa boma, ungesema mbona hatukukuangalia boma yako. Ukienda
Mtoto mwingine sinaona pia mtoto hapo. Huyu mtoto ni wa nani?
huyu ni ile bahati mbaya.
Huyu kwanza ni wa nani?
Juu huyu nilimchukua na nyanyake akiwa mdogo. Nimemsomesha, naona pia ako na mtoto. Na kama mmeniambia mmekuwa na maadili na nini, mtoto amepatikana aje?
Huyu upole wake.
Juu mmeniambia bibi yangu ndiye amekuwa akizunguka na bodaboda. Huyu naye alipata mtoto aje? Hii imemaanisha hata msichana mdogo hamkuwa mnamlea.
Si alikuwa anapanda na mama yake bodaboda akituambia wanaenda chama, hizi chama za wamama. Kumbe wanaenda kanisani.
Mimi nimekasirika na nyinyi na wewe kama ndugu yangu.
Kumbe ni kama alikuwa anauza huyu. Si unaona huyu mwenyewe ni mpole, hata mwenyewe haongei. Wai, amenifinya, amenifinya.
Wacha nini na mambo Read the new day, Almighty Jehovah. We thank you for life, we thank you for breath. You said the book of Psalms 156, anybody that has got breath to praise and worship you. You are Yahweh, who is being worshipped in heaven with angels 24 men, bowing day and night, as you reminded human being in the book of First Vision 5:17.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, HK at the airport. Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, HK hapa hivi. So watu wangu karibu sana ndani ya HK Shows. Tunaendelea na kesi ya nani? KDF Corporal Moses. Jamaa ambaye alitoka Sierra Leone akakuja Kenya kuona familia yake, lakini sio kwamba alikuwa anaishi huko full time. Alikuwa anakuja anaingia mission anarudi anaenda hivyo hivyo. This time round akasema anataka kuona familia. So bila kwenda mbali watu wangu niwaambie ni kwamba nimesikia gari imeingia pale, so most probably ni yeye. Tupe jina, tupe salamu.
Kwa majina najulikana kama Ezekiel.
Ezekiel, wewe ni nani?
Mimi ni brother yake Moses mdogo.
Brother yake Moses. Okay.
Lakini Moses akitoka, mimi ndio brother mkubwa kwa boma.
Wewe ndio brother mkubwa.
Mimi ndio nachunga boma, nachunga mali yote.
Aha.
Ndio.
Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Wewe ni nani?
Mimi ni Millicent.
Millicent.
Tuko wasichana wanne.
So wasichana wengine wamefanya nini?
Mimi ndio mkubwa kwa wasichana.
Oh, kwa wasichana. Oh, alafu Moses ndio mkubwa kwa wanaume. Haya, sawa sawa. Nawashukuru sana kwa kufika. Na kabla wafike niko na swali kwenu. Mlisema ati bibi yake mlimfukuza. Kwa nini mlimfukuza? Unajua mlitupea story kwa airport jana, hatukuelewa vizuri. Nataka mniambie nyinyi wawili kabla Mose afike. Alikuwaje bwana? Ama ulikuwa unamtaka alafu akakukataa bwana?
Pana, huyu mama tulimpenda sana. Lakini wakati brother yetu wakati alitoka akaenda ng'ambo, ilikuja ikaonekana kuwa tabia zake zimeanza kuwa mbaya. Haswa mimi singeelewa kitu kinaendelea juu mimi ni mtu wa kutoka hapa na kwenda kutafuta kazi, kutafuta kufanya kazi. Mimi nina biashara, kazi ya duka. So kuna wakati nimechelewa usiku nje, nikiwa ninakuja kitu mwendo wa saa 4 saa 5 hapo, nikapata hapo kwa gate kumefungwa. Nikapiga simu mama wa kwangu, nikampigia simu, halo, hebu nifungulie gate. Akanifungulia. Nikiwa nafunguliwa, nikawa nasikia kuna sauti ya mwanaume kwa ile nyumba ya bradhangu. So unajua mimi kama mwanaume lazima nitaangalia juu niliwachwa na huyo brother yetu.
Wewe ndio unaangalia.
Naangalia sasa boma kunakuwa aje. Kwani tena brother yangu amefika. So mimi nilienda nikabisha. Nikamwambia halo, shemeji, habari ya leo? Hakika ule bibi ya ndugu yetu alitoka na wasiwasi sana. Na design alitoka pale, mimi nilinotice kuna kitu. So nilimwambia, wewe brother yangu amefika. Kunijibu alishtuka. Ni kama alitaka kunijibu kitu, ni kama yani alikuwa na ile uoga. Mimi nikamuuliza hapana, lazima uniambie ukweli. So wakati niliendelea kumfuatilia kumfuatilia, aliweza kunijibu vibaya. Akaniambia brother yangu alikuacha, mzee wangu alikuacha wewe unichunge, wewe ni nani? Nikamwambia unasikia, hapa uko chini ya masharti ya boma yetu. Hapa ulikuja kwetu, lazima tukuchunge na lazima utuchunge. So mimi wakati niliendelea kukaa nikaangalia nikaangalia nikajifanya nimetoka. Wakati nilirudi hivi nikienda hapo side ya msalani, nikapata ule jamaa anatoka pole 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 pole, anataka kutoroka. So niliweza kummulika tochi, nikamwambia simama hapo wewe. Ule jamaa alisimama akafanya hivi, akafunga uso. Niliweza kumwambia wewe, hii mchezo.
Kuna gari na donjo huko.
Jeshi mwenyewe.
Ah, brother yetu mwenyewe huyo amefika.
Amefika.
Huyo ni kiongozi huyo.
Huyo ni kiongozi.
Na tusikubali akae na bibi.
So bro, sasa sisi kitu ilifanya nikamshika hivyo, ule jamaa akajaribu kuanza furugu. Unajua hata sisi huku nyumbani ni wengi hatukufanikiwa kuenda kwa ile video, yani kwa ile ngumi ya kijeshi, lakini tulipambana.
Haukufunza na ndugu yako jeshi?
Huyu ndugu yangu huyu
Na amekuja na nani? Amekuja na jeshi mwenzake.
Ni fadhe.
Ule ni fadhe wetu na ni mkali.
Anakuanga waya.
Sis, hapa leo tutakuwa aje?
Tutafukuzwa kwa boma.
Mimi nakwambia sasa huyu. Ona, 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 ona. Unajua wote walikuwa KDF.
Nakwambia na tusikubali bibi arudi.
Wote walikuwa KDF.
Huyu mzee alikuwa KDF ni mbaya. Hata huyu ndugu yetu hawezi.
So mzee alikuwa jeshi akaweka
Akaweka kijana wake. Ah, brother yetu, brother yetu, brother yetu. Karibuni kwa kufika.
Hata kama umekasirika.
Hata kama umetukasirikia, sisi ni wale tu madugu zako.
Father umefika.
Baba, baba umefika.
Karibuni.
Yes. Very fine sir, how are you?
Bro,
Mzee,
Bwana, poa poa.
umefika nyumbani.
mambo namna gani?
Tumeonana tena.
Tumeonana tena.
Karibu nyumbani mzee.
Huyu mzee namjua.
Huyu ni baba yetu.
It seems you know my father.
I know him.
Yeah.
He is my friend.
I don't know about that.
Sawa, karibu sana.
Bro, kuna kiti hapa.
Kaa kwa hiyo.
Kiti hapa bro.
Yes.
Mzee, wewe ni kumbe unauanga jeshi?
Have a seat here.
Mimi si nilikuanga huko bwana. Mimi ni retired bwana.
Wewe ni retired? Mzee, mbona sikuamini?
Unajua siwezi singe sema maneno yangu. Kwani ulikuwa unataka nikwambie kila kitu? Wakati tulikuwa na kesi mbaya mbaya vile tulipelekana hivyo.
Najua nilikuwa na huyu mzee mahali bwana.
Wapi huko?
Haikuisha vizuri. Tulisumbuana sana.
Baba, hebu tuambie ilikuwa wapi huko?
Ah, hiyo wacheni kwanza.
Hiyo tutaongea baadaye.
Hiyo
Kenye imetuleta hapa ile maneno ya kusuluhisha, na kabla tujaanza, tutaanza na maombi. Siamkeni kwanza tuombe.
Sawa.
Acha tuombe. Our Heavenly Father, we come before you. Thank you because you're Lord. Lord omniscience, omnipotent, omnipresent, we come before you the glorious morning as I read the noonday, Almighty Jehovah. We thank you for life, we thank you for breath. You said the book of Psalms 156, anybody that has got breath to praise and worship you. You are Yahweh, who is being worshipped in heaven with angels 24 men, bowing day and night, as you reminded human being in book of 1 Thessalonians 5:17 to pray without ceasing. We are calling upon you, Lord. Cover us with the blood of Jesus Christ. You said, Philippians 2:9, I'll give a name above all names. That name is Jesus Christ. Every knee, every tongue shall confess in that name in heaven, earth, and in the water. Lord, as we're going to sit here, Almighty Jehovah, trying to solve the issue of union of my family, Almighty Jehovah, because you say what you put together should not be put asunder, we are calling upon you. As we are going to finish, Almighty, we say praise go back to you in Jesus' name. I do pray and believe. Amen.
Amen.
Amen. Karibuni sana.
Sawa.
Najua nilikwambia asubuhi na kukujia ukaniambia tulia tu hapo nitakuja mwenyewe.
Nilikuwa nimeenda kuchukua mzee nyumbani, ndio nimekuja.
Aho. Mzee namjua sana. Unajua wakati nimemuona nikashindwa. Kumbe mzee hatujamalizana.
Wewe usiongee maneno mengi. Mimi wacha wenye waliniambia nikuje hapa waongee, sio wewe.
Sawa. Ni sawa. So karibu kwa mara nyingine.
Yeah.
Acha tuache amalize simu yake kwanza. Watu wangu. Hii inakaa kukua mwejeje ama mwecheche? Guys.
I'll call you later.
Acha tuone venye kutaenda watu wangu.
Give me 5 minutes, I'll call you.
Kwa naacha umalize kwanza simu yako.
Yeah.
So once again karibu. Na tunashukuru kwa mwanzilishi ama maanzilishi. I thank you for starting off this with a word of prayer. That's what I'm trying to say.
Yeah.
Nashukuru sana. Unajua huwa tunaanza kama panya tu. Tulikuwa tushaanza kupiga story na ndugu yako akinipea mshene. Hata tulikuwa tumeomba bwana. Wewe jifunze kuomba bwana.
Tena unanisema bro. Kwa hivyo ulikuwa umetumwa.
Na nani?
Ni kama nakushuku wewe.
Mimi nimefanya nini?
Wewe. Okay.
Haya. Musa. Watu wako ndio hawa. Ulisema unawataka hawa wawili. Watoto wakuje baadaye.
Na mimi nikasema nitawaleta hao wawili kwanza, the rest will follow. So tuambie.
Baba, kenye imenitoa nyumbani, nilikuwa
Microphone ndio hii hapa, nataka tusikike hapo kidogo.
nimetoka safari yangu kutoka Sierra Leone, na ndugu yangu na dadangu alikuja, na pia HK alikuwa amekuja kunipata huko airport na wakanikaribisha. Niliweza kuongea nao na nilikuwa na safari refu, ikabidi nirudi kazi tena barracks, nikawaambia nitakuja nyumbani. Sasa kwa yale ambayo niliarifiwa, niliambiwa ya kwamba ndugu yangu na dadangu waliungana wakaweza kufukuza mke wangu na mke wangu akaenda kwao. Sasa siku ya kuja kule airport nilikuwa nimedhania mke wangu atakuja juu nilikuwa nimempigia simu. Baada ya hayo nilipata amezima simu na hakuweza kushika simu yangu. Na mimi nikiwa huko sikujua kama walikuwa na mpata mshike katika familia, kwa sababu nimekuwa nikiongea nao na walikuwa wananionyesha mambo iko sawa. Sasa wakati nilipokuja hapa Kenya nilishangaa sana nikiambiwa mke wangu hayuko kwa nyumba. Kuuliza dadangu na ndugu yangu akaambia walifukuza mke wangu. Sasa ndio niliona wakaniambia niende kwa nyumba, nikasema sitaenda huko, nimeenda nyumbani nimekuchukua ili nikuje hapa tusuluhishe haya mambo. Sasa wewe kama mzazi wetu nataka utuelekeze tujue jinsi mke wangu atarudi. So unaweza ongea kama mzazi ndio tuweze kuwa na suluhisho.
Hiyo ni vizuri, lakini unajua nimeshtuka sana kwa sababu huyu anajua mahali tulikosania. So mimi tena nimeshangaa tena hii maneno tena, yeye amepatikana tena hapa ndio anataka kutatua hii maneno.
Unasema nini baba?
Unajua tulikuwa na mfurugano na dada yenu mwingine ule ambaye mnamjua Pamela.
Pamela. Yeah.
Unasikia? Tulikuwa na mfurugano kabisa mpaka hata huyu akafanya nikakosa haki yangu.
Sasa baba, Sasa baba, wewe kama baba,
Huyu director huyu. Sasa nyinyi sasa mnanipeleka wapi? Tena mumeleta huyu tena.
Huyu atoke hapa.
Na huyu hata amaliza vizuri.
Huyu atoke hapa.
Eh?
Bro, huyu mtu atoke hapa.
Hii ni familia, nafaa uongee.
Huyu ni nani? Ni familia. Kwanza yeye ni nani hapa?
Mimi namjua. Unajua sasa sisi tumekaa kikao. Ile nilikuwa nataka alielekeza upande wa mimi nilionelewa kabisa. Huyu alinidhulumu sana.
Kweli? Ile wakati ulikuja kama unalia baba.
Mpaka nikakosa kupata, mpaka nikaona nikakosa kupata pesa ambazo niliziona hivi zikienda na macho.
Ile milioni 1 ni huyu.
Ilikuja hivi kwa pasha ikaenda kwa sababu ya uni, yani nilionea tu kwa pasha.
Yani uliona kama view sasa. Sasa bro.
Mimi
Bro, Huyu atoke.
Atoke.
Mimi
Baba, huyu mtu atoke hapa.
Atoke tu, atoke kama sijachukua viatu
Toka hapa.
Sasa hii atatatua namna gani?
Atoke.
Toka hapa bro.
Sasa unajua kitu yenye mashangaza ile ilikuwa ni sasa hii ni familia yangu sasa kabisa.
Toka.
Sasa atatatua.
Kwa hivyo huyu ni mgonganishaji kwa familia yetu.
Huyu sasa analeta shida kabisa hapa.
Sasa huyu atoke bwana. Bro.
Atoke.
Hata atafanya Hata atafanya nyinyi.
Ngoja kwanza bro. Bro, huyu atoke.
Tulia. Mtu mwenye aliniita hapa ni huyu.
Hapana. Baba amesema. Baba amesema.
Mwache, yeye akiniambia nitoke nitatoka.
Mimi ndio niliita
Yeye ndo aliniita.
Ulimuita kama nani na unasikia ameleta shida?
HK kama patanisho ili aweze kusuluhisha hii mambo, na ndio nilienda mpaka babangu nyumbani na nimekuja naye hapa. Mimi sikuwa najua kama mnajuana na HK, na hata sasa ndio nimejua baba kwamba unajuana na HK. Lakini ningeomba kama mngeweza kunisikiza tusuluhishe haya mambo ili HK aweze kuwa hapo. Lakini kama mmekataa, Baba, nyamaza wewe ni ndugu mdogo na baba ako
Hiyo nyinyi mtasuluhisha na yeye. Hapana. Baba, unasema huyu alikudhulumu kwa milioni 1.
Nakwambia nakwambia hata shida
Kabla akae kwa hii kikao, hiyo milioni ikuwe hapa bro. Hiyo milioni ikuwe hapa ndio kae kwa hii kikao. Kama hakuna kanyaga kubwa.
Nakwambia hata shida zenye mlipitia ni kwa sababu yake.
Kwa sababu ya huyu.
Lakini hiyo milioni 1 angenitetea ikuje, mungesikia vizuri.
Yaani nimekonda hivi juu ya huyu.
Hata mungekuwa vizuri.
Sikia bro. Ambia jamaa nyamaza Hapana, sikia.
Yaani fadhali nimekonda juu ya huyu. Nimekonda juu ya huyu.
Bro, sister, sisi bwana. Tungane na huyu mtu aende bwana. Wewe enda bwana, wewe enda, wewe enda, wewe enda, wewe enda.
Toka hapo. Kwanza tuambie. Hebu tuambie. Hebu. Ashaenda muache.
Wewe. Wachaneni na HK. Wachaneni na HK. Wachaneni na HK. Wachaneni na HK.
Bro, toka. Bro, hata wewe tutakupiga.
Wachaneni na HK.
Kuja bwana.
Wachaneni na HK.
Hebu.
Wachaneni na HK.
Wewe pia.
Naomba muachane na HK.
Haya,
Naomba muachane na HK. Naomba muachane na HK. Muache kunisikiza.
Wewe naomba muachane na HK.
Bro, mwache. Bro.
Naomba
Wewe mwache. Mwache.
muachane na HK kwanza, tukuje tuelewane.
Mwache. Mwache.
HK kaa hapa.
Bro, mwache.
Baba, haya mambo yanaendelea hapa mimi
Baba huyu mtu huyu.
Mwache.
Wacha akae, wacha akae.
haya mambo yanaendelea hapa mimi yanifurahishi.
Watu wangu.
Wewe kijana kuwa mpole.
Sawa.
Unajua uko na hasira.
Hakuna upole hapa.
Unajua uko na hasira kwa sababu ya hiyo pesa milioni 1
Wewe.
Hakuna upole.
ilinipita, lakini hiyo ilipita.
Wewe.
Sasa nini?
Sawa tu.
Wewe.
Mzee ni sawa. Najua mahali tutakutana.
Wewe usianze kusomea baba yetu kutuambia mzee ni sawa.
Siwezi konda, siwezi konda.
Tena unataka tutapatana
Najua mahali tutakutana.
Siwezi konda na pesa imeenda.
na mzee unatishia mzee.
Ngoja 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 kando.
Hata wewe tutakutana wewe.
Tuwezi.
Sasa mimi naanza na mimi hapa.
Baba, kenye ilituleta hapa ndio tusuluhishe mambo yenu na HK na mambo ya pesa.
Sawa tu.
Mimi nilikuwa sijui. Mimi nimekujia kutoka nyumbani kama mzazi, si nimelipa gari, tumekuja na nimekuja kwa sababu ya suluhisho ya mambo ya bibi yangu. Unaona, hiyo mambo yenu ingine nitajua baada ya mimi kuregeshewa bibi kutoka nyumbani. Sasa ningeomba wewe kama mzazi, mambo yanaendelea hapa, unaona nimekomboa hoteli hii, ni aibu gani mnataka kunileta? Watu wako hapa kwa hiyo hoteli, mnaanza kuniletea vita. Sasa mambo kama haya yanifurahishi, na niliambiwa mahali kuna wazee wanakuwaga na suluhisho. Wewe kama mzee nimekutoa nyumbani, sasa jaribu nisuluhishie haya mambo juu mimi nafaa kurudi kazi tena Ghana, nirudi niende Somali next week.
Hapaharibiki jambo.
Sasa nakuomba tafadhali uweze kuja unisuluhishie haya mambo.
Sasa bro, mimi nataka nikuulize swali.
Wewe endea hata patipati zako, si unaona unataka kuniaibisha. Hii ni hoteli paka inatembewa na watu wakubwa, mnaanza kukutana hapa.
Sasa bro, mimi nataka nikuulize.
Wewe nilikuambia hiyo umanga yako wachana naye, wachaga kufuatana na udada yako. Ungekuwa umepatia udada yako advice, umwambie aende aoleke. Hii mambo ya kuja kutufuruga hapa kwa boma, hii ni miaka ngapi yanaye bado hajaenda baba? Yeye bado ndiye alilifukuzia bibi baba.
Mzee.
Na kesi ya kwanza si ilikuwa ya Pamela? Si ni huyu alisikiza?
Kesi ya Pamela mimi sikukuwa, nilikuwa Ivory Coast, lakini
Si ni baba aliunda? Na ni kwa nini mnasema hiyo?
Unajua Pamela alikuwa na makosa gani?
nimeomba
Wewe tunataka kujua makosa ya familia yetu. Sisi ndo tunajua.
Unajua
Acha tufanye kitu imetuleta hapa. Bro, usionekane tu uko na
ya Pamela tunaongelea
Hapana, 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 hapana.
kichwa ngumu, utaumia.
Mbona unasisitiza mambo ya Pamela na mimi sijui mambo ya Pamela?
Hapana, Pamela ni mtoto wetu na unasikia huyu ndio ile milioni iende. Ile milioni inaniuma sana.
Baba, nilikuleta hapa kwa issue ya Pamela ambaye mimi nilikuwa sijui, ama mimi nimetoka Sierra Leone kukuja unisaidie kusuluhisha mambo ya nyumba yangu.
Ni pati mbaya, unajua hukujua kwa sababu ule mwenye mmefuatana na yeye ambaye anakuja kutatua hii kesi hukujua, lakini ungeniuliza
Baba, wewe ni mzazi na umesema mahali maji ikimwagika haiwezi zoleka.
before ningekuletea mtu mwingine.
Yenu na HK yenye ilipita sitaingilia.
Unataka kumletea mtu mwingine?
Ungeniuliza badala ya huyu ningekuletea mtu mwingine, lakini sasa kwa sababu ulikuwa umefanya hivyo, sasa wacha sasa nikwambie. Unajua hii shida yote imeletwa kwa sababu ya ile pesa. Hawa huyu kijana wangu na huyu sister yako walifight bibi yako kwa sababu ya pesa, ujue hivyo. Unasikia? Shida ilikuwa ni pesa, kwa sababu wakati ulikuwa kule walikuwa wanaona akiwa pale hawawezi pata nini, hawawezi sasa pesa zitakuwa zinakuja kwake. Ndio sababu
Oh, ndio sababu hatutaki story ijulikane.
Wewe, nyamaza wewe, nyamaza wewe. Baba anaongea.
nimekuambia mimi kwangu mimi, hata wakati umeniambia hii nimeona mahali shida ilitokea. Kama huyu angekubali hiyo milioni 1 inikujie, hawa wangepata, hawangefight bibi yako,
Hata ningekuwa na tumbo, hata ningekuwa na tumbo.
Hata mimi nimekonda.
hawangefight bibi
Ona tumekonda.
Hata
yako aende.
Wewe
nimekonda.
Baba, ningependa unisikize.
unakula milioni ya mtoto wetu.
Bali na mambo ya pesa, nilikuja nikapata msichana mdogo ambaye pia nilikuwa nafunza, nimempata amezaa mtoto mwenzake.
Amezaa.
Na maana hayo sisikii ukiongelea kama wewe babangu. Unafaa uniambie kwa nini hao waliachilia juu mimi sikukuwa, wewe ulikuwa nyumbani.
Aha.
Ikafika mahali paka mtoto akapata mimba na sasa tunalea mtoto mwingine. Hayo hamuongelee nyinyi, ambaye mnaongelea ni issue ya pesa pesa. Hata wewe baba nasikia issue unaongelea ni ya pesa, kufuata pesa za Pamela. Mimi siko hapa kwa issue ya pesa, niko hapa kwa issue ya familia na ndoa, uweze kunisaidia kusuluhisha, kusimamisha boma yangu.
Unajua hiyo maneno kwanza niligonjeka hata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya hiyo maneno ya Pamela. Hiyo ilini affect kabisa.
Mzee.
So kama unaona ni kama nini, ujue hata mimi kuna mahali akili ilipotelea.
Mzee, achana na Pamela.
Kweli kweli.
Unasikia? Kwa sababu
Nakuelewa mzee. Na najua unajua
kwa sababu nilinini zaidi. So hata mimi sijui ni nini sasa.
ni sawa mzee.
Hata nashangaa tena hii tena ni nini tena.
Pole. Pole ulikosa milioni. Tumekuja hapa kwa sababu ya kijana yako Moses, si ndio? Huyu kijana yako mmoja anaitwa Ezekiel. Mimi simuoni vizuri.
Atuelezee kwanza kwa nini alifukuza mke wa ndugu yake.
Mimi mimi nitasema bibi yako alikuwa mama na tuwezi kubali arudi.
Explain to us kwa nini mlimfukuza?
Na usikilize.
Alizaa nje, kuna mtoto mwingine nje, tulisikia hivyo venye tulimfukuza.
Na wewe wasemaje kuhusu bibi?
Bro, mimi wakati nilikuja kukulaki pale airport, tuliweza kukusherekea vizuri sana tukisema brother yetu ameenda kututafutia maisha na ameenda kutafutia familia yake maisha. Punde tulipokuambia bibi yako alikuwa na tabia mbaya, tuliona kuwa umekasirika sana.
Nilikasirika ghafla bin vu, kwa sababu si kawaida baba kama wewe ni mzazi, wewe ndio umetulea.
Hadi ulituacha.
Wewe hata wewe kutoka utuache mama yetu, tumekaa naye kwa muda mrefu. Nimekuja nasikia dadangu ndio mchochezi wa kupiga bibi yangu akiwa na ndugu yangu.
Wewe
Mtu wa pikipiki.
Hayo unasemaje kwa mambo kama hayo?
Unajua hiyo maneno mimi sijafurahia.
Baba, si tulikuonesha huyo mtu wa pikipiki? Si tulikuonesha baba huyo mtu wa pikipiki?
Siwezi jua kwa sababu hata kama unionyesha siwezi, labda pengine ilikuwa ni kisingitio, mlikuwa mnakuja hivyo ndio mpate nafasi ya kufanya namna gani ya kumfukuza.
Kisingizio baba.
Walimfukuza hawa watu wawili.
Hapana baba. Sisi ndugu yetu.
Kwani fathe, unataka aje?
Unajua hiyo ni makosa kabisa.
Kwa nini mfukuze bibi ya ndugu yenu?
Hiyo ni makosa.
Mang'a.
Wewe ukienda mahali waleo ufukuze na in-law wako utasikia
Hiyo ni makosa. Kwanza
Sitasikia vizuri, lakini huyo bibi wa ndugu yangu ni mang'a.
Kwanza wewe msichana wangu unaingiliaje maneno ya familia?
Si mimi familia.
Baba, wacha sister yetu aongee
Unajua wewe
Si mimi si mtoto
baba. Baba,
Hapana,
wako.
unaingilia mtoto wako.
unajua wewe inafaa hata niwe nimekula kitu yako bado wewe sasa uko hapo unataka kufight vitu ya ndugu yako.
Si huyu bado anaenda university baba. Si bado anaenda university.
Hey!
Hata kama anaenda university
University gani mno?
Sasa baba,
Huko
ako na miaka ngapi?
Si bado anaenda university.
university ya na wanaume ndio bado anakuja
Ako na miaka ngapi?
Wanaume sasa, hata wewe
kunisumbua hapa.
Eh?
ndugu yetu unafurahia dada yetu aenda apigwe na
Kwani
Mimi
wazee.
naoleka venye niko hivi?
nauliza
Eh, huyu
Unajua
Bado
hii miaka yote
aendi. Sister uendi, uendi.
sioleki, siendi.
Yangu ninao.
Watoke kwa boma,
unajua sasa nyinyi wawili
Waende hata we baba sasa ukae na ndugu yetu huko.
tutalinda boma,
Eh, si tutalinda.
nyinyi wawili sasa unajua mnanishangaza sana.
Hapana baba.
Kwa sababu wewe inafaa kwanza utafute vile unaweza pata bwana.
tuta si uniletee bwana, si uniletee bwana,
Hii maisha yako hii.
Eh.
Wewe nawe inafaa utafute vile unaweza oa.
niletee,
ya baba mazungumzo.
Umri wako imefika ya kuoa.
niletee, sitoki
Baba, mimi nitaoa. Si nilikuletea ule msichana ukanifukuzia.
Ametoka kunidanganya ati ako na familia yake.
Wewe usianze kutuangalia mambo yetu wewe.
Family gani? Family gani?
Ameniambia ati ako na familia.
Mimi nina familia yangu ya mwili.
Kama ameingiza kichwa kwa nini kwa nyumba ya ndugu yake, family gani yako nayo?
Eh, bwana.
Eh?
mimi, sioleki.
Hii ni makosa makubwa sana.
Ai baba, tena baba unasema hivyo baba.
Eh?
Ai baba.
Hii ni makosa yenye mnafanya makosa makubwa kabisa, sio vizuri. Unajua mimi sikujua, mimi niko tu na vita na huyu vita zangu tu.
Sasa baba,
Huyu kwanza ifai akae hapa.
Wewe unajua tulikongania.
Huyu tunamchapa saa hii. Baba, hii ikiisha tunaanzana tu na yeye.
Na hata hii
Haijaisha wewe.
unasikia hawa
na
Haijaisha.
wanapigaga kila
hata hii na hata hii hata kama alimuita
Tunataka milioni yetu hapa.
wanapigaga kila
nataka nini atulie tu, hata ongea sana kwa sababu yeye nini yani huyu ni kama yani kwa heshima tu, kama tu huyu alimuita, kama kijana wangu alimuita hiyo
baba, swali ni kwako baba.
Baba, mimi nakuuliza, huyu ni ndugu yetu ulimzaa nje na hujawahi tuambia.
Mimi na swali
Hapana, huyu mimi eh?
baba, niko na swali kwanza. Bibi yangu alipigwa na ndugu yangu na dada yangu. Saa hii pia tena mtu ambaye nilikuwa nimeleta mpatanishi pia nimeona nimekomboa hapa kwa hoteli, anabebwa na nguvu, anasukuma huko,
Wamenipiga.
Huyu tutampiga
anataka kupigwa.
Eh,
bro.
Kwani
Ah, hiyo
Tutampiga.
hawa watakuwa wakitumia nguvu kwa kila kitu?
tumemguza. Wewe
hapana,
Mimi
umempiga, mimi
hiyo ni
sijamguza.
nimemguza, si nimembeba tu.
Hata mimi nimemsukuma tu. Mimi sijampiga.
Unajua mimi nimekuacha, sitaki kupigana wewe.
Umeniwacha aje? Wewe wacha, wewe hapa usilete mchezo nani?
Naweza kuumiza vibaya sana.
Sisi ulitembea na ile kitu.
unajua
Ni kama nimesahau.
Si uende ufanye hivyo.
unajua
Wacha acheze, hatujui.
Wacha naleta
unajua hawa wawili walifuatana ni kama mapacha, yani vitu zao wanafanyanga pamoja, ndio unaona akili yao iko kama kitu kimoja.
Sasa baba tena unatoa siri zetu.
Hawa ni ndugu zako, unajua huyu ni ndugu zako na huyu ni dada yako, unajua.
Sasa baba, mimi naomba hivi, mimi naomba hivi juu hapa Nairobi nikitoka nikirudi Sierra Leone, hawa wachukue, si ni watoto wako, na kulipia gari uende nao nyumbani.
na wewe,
Mimi Nairobi
Na wewe
na wewe
narudi kazi mimi,
kazi wapi?
urudi,
na kabla
Auendi,
urudi,
nirudi kazi nataka unipeleke kwa kina mke wangu nikachukue mke wangu,
auendi. Hakuna. Arudi,
arudi.
ambapo utaenda
arudi, arudi.
Huyo mtu arudi, huyo bibi akuji,
Usikia, arudi, akuji hapa,
baba.
akuji.
akuji.
Sasa kijanangu, sasa hawa nirudi nao nyumbani, unataka waende waniue mapema au
Muulize baba, muulize.
Sasa kama walinipigia bibi na wakafukuza na niko paka na watoto tena,
wawili kwa wawili ni
Sasa
sasa bado niendelee kukaa na hapo?
Watoto sisi ndio tumelea.
Ulisikia mtoto wako mkubwa alisema nini?
Pesa nimekuwa wamelea watoto na mtoto mpaka huo mwingine ako na mimba.
Ulisikia mtoto wako mkubwa alisema nini?
Ule mdogo alikuwa anatembea na mama yake na watu wa pikipiki.
Na mama, si tulikuambia. Na mkubwa ulisikia alisema nini?
Sasa hiyo alikuwa anatembea na watu wa pikipiki, hao walikuwa wapi?
Wewe uko unatuma.
Wewe ulisema
Tunamchapa ski, tunamgonga ski.
Na nyinyi unajua mlifanya makosa kwa sababu mngekuja kuniambia kwanza. Unajua vitu zingine kijana, vitu kingine kijana imefanyika kisi, hata mimi sijajua, sijasikia maneno.
Father, wewe ulikuwa unalenga.
Sasa ndio nasikia saa hii.
Fadhes, unajua hata wewe
Father, tulimwambia akasema tu awachane na
Mlichapa bibi ya ndugu yenu
Yeye ni mzee. Si alisema yeye ni mzee.
sisi.
Sisi tunafanya
mkamfukuza
Ati sisi ni wajinga.
nini? Baba, si tulikuambia ukatuambia sisi tunafanya nini, wewe umekuwa mzee.
Swali ingine tena niko naye. Kwa hii pesa nimekuwa nikikutumia, wamekuwa wakikutumia hata pesa kidogo hawa wawili.
Walikuwa wanakula na bibi yako.
hao wawili.
Baba.
Wewe.
Si hata hao walikuwa wanatumia pesa.
Ulikuwa unawatumia pesa.
Wewe ngoja kwanza. Si ulikuwa unasema ni yetu.
Umekuwa kupatia hata kitu kidogo.
Si ulikuwa unasema ni yetu.
Si ulisema bibi yako
Umeona sasa?
Si ulikuwa unasema ni yetu.
ulikuwa unamtumia.
Sasa mimi hata nalaumu wewe kijana kwa sababu
Umesikia mambo yao.
Sisi ulitoa kwa hiyo simu.
wakati unatumia huyu pesa,
Mimi sijakula pesa.
Ulitoa kwa hiyo simu.
wewe ndio umefanya huyu hawezi olewa tena, huyu
Wataangalia kwa M-Pesa.
Wachana
hawezi oa. Wewe ndio umefanya.
Ficha simu, ficha simu.
simu yangu ndio hii, wacha niweke.
Wataangalia kwa M-Pesa, ficha simu.
Kwa sababu pesa zenye ulikuwa unawatumia, sasa huyu akaona hana time ya kwenda kutafuta bwana. Unaona?
Father, sitaki bwana.
Na huyu akaona pesa yenye unamtumia afadhali asioe, akule pesa yenye unamtumia.
Ai baba, baba.
Oh, tuko watoto tunaoleka nini?
Ai, tuko watoto sasa sisi ai baba.
Watoto gani?
Wewe uniletea bwana, uniletea hadi kwa
Eh?
Sasa kama hao ni watoto na paka na wale watoto wakubwa, si ndio
mlango.
Si wewe miaka yako ni mingi.
nimekwambia hawa wawili
Na hata hii maneno
Wewe, sisi ni watoto wa baba.
wabebe wapeleke nyumbani.
Sisi ni watoto wa baba.
hii maneno
Wa last born.
Sawa, mnaenda na baba yenu.
Na wewe, na wewe.
Na wewe, si wewe ndio mkubwa.
Mimi nabaki kwangu na watoto.
Unabaki kwako, kwako ni wapi?
Tunaenda na wewe.
Hapa ni kwako.
Baba, ile mambo nimesema ndio mwisho.
Hapa si tumekuja kutembea, hata sijawahi fika hapa.
Mimi nimekuja hapa nimeleta SK, HK kama rafiki yangu, lakini nimekuomba wewe pia uchukue mizigo yako ili
Wapi?
na sasa hawa
nibaki na mizigo yangu.
Hata wewe ni mzigo wetu.
wewe
Juu pia wao unaona ni wapaka wananipigia bibi. Sasa hivi niko na gharama kubwa ya kwenda kuchukua wewe na wazee wengine tuende kwa kina bibi.
Unajua ndugu yetu tena wewe
Haina shida.
Ndio tena nirudishe bibi
hautanishinda.
Hiyo tutafanya.
Ndugu yetu, ndugu yetu, wewe tena
Hiyo tutafanya.
na haitakuwa rahisi.
hautatushinda wewe.
Tutanyorosha,
Tutakunyorosha wewe na huyu mtu,
Mimi
tutanyorosha.
tutakunyorosha wewe na huyu rafiki
kulingana na vile mnafanya kwa
Hey.
wako.
kambi, mimi sioni kama mtaninyorosha. Mimi nina uhakika
Tutakuchapa.
Tutakunyorosha.
hata ni
Tutakuchapa
Usione uko
heshima tu ya
ndugu
mrefu.
baba niko hapa,
yetu. Ndugu yetu tutakuchapa.
Eh?
We mnyamazeni, sitaki
ni heshima tu ya baba.
Father,
kelele.
Fadhe,
Mimi
wacha kuongea.
Fadhe wewe nyamaza.
sitaki kelele.
Father, we
Msijaribu
Si unasikia wanasema sisi ni mizigo.
nyamaza. Wakati yako iliisha.
wewe msijaribu.
Fadhe, unasikia wanasema sisi ni
Wakati yako iliisha.
Hapana.
mizigo, uchukue mizigo yako.
Hapana. Unajua nyinyi mnakaa kama majambazi.
Kwani sisi ni magunia?
Wacheni mchezo yenu hii.
Sasa majambazi baba aje sasa.
Kwani umeharibika?
Kwani sisi ni magunia?
Huyu anatusumbua anatuletea hapa huyu jambazi. Huyu ndio jambazi huyu.
Huyu mimi tulikuwa na vita na yeye tu.
Mwizi. Na sasa si ulikuja kutuambia, ulikuja kama umefura ile siku.
Anajua
Ah,
Si ulikuja kama umefura uso.
hata maisha
Akasema anakonda kitu huyo amekula pesa.
Kumbe ilikuwa huyu. Bibi yetu unatoa milioni
anajua
Hata nikisimama
1.
anajua mahali tulikosania.
nimekonda juu ya huyu.
So wacha tufanye namna hii.
Nyinyi mnaingilia vita yangu na baba yenu. Nyinyi mnajua tulitoana wapi?
Mnatoana naye wapi? Wewe ni kijana mdogo, wewe huyu ni mzee mkubwa.
Hebu nyamazeni, baba aeleze suluhisho mimi.
Unajua hii ilikuwa maneno ya familia. Hii ilikuwa maneno ya familia. Hata vile ulileta director wako haikufaa. Ilikuwa inafaa tuongee tu.
Kweli baba, sasa ndio unasema.
Tuongee tu
Hapana.
Ndio unasema
kifamilia.
Hapana.
baba, hata wacha
Mzee,
Eh?
nisikize kabisa.
unakumbuka last time tukiwa na wewe? Si unakumbuka daktari?
Hmm?
Unakumbuka daktari?
Tena daktari.
Nakumbuka.
Si unakumbuka alikuwa ananiambia HK fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Si ndio?
Ninakumbuka, nakumbuka. Nakumbuka.
Hiyo wakati huyu mjukuu yako huyu Peter. Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Alikuwa amefanya nini na dada yake?
Na nakumbuka vile kila kitu
Unakumbuka kila kitu, si ndio?
Sasa baba, ulienda kuambia huyu jambazi tena maneno yetu ya boma.
nakumbuka.
Siri za boma.
Siri za boma yetu unaenda kuambia huyu jambazi.
Hebu nyamaza baba.
Wewe nyamaza, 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 nyamaza.
Si alisaidiwa na kila kitu ikakuwa sawa. Nani alikuwa hapo akisaidiwa?
Alisaidiwa.
Nani alifanya akasaidiwa?
Ni daktari.
Daktari. Nani alikuja na daktari?
Ni wewe?
Ni mimi.
Eh.
Kwa nini unahisi kwamba mimi sifai kuwa kwa hii kesi? Hapa kuna mambo mingi.
Ulikula milioni 1.
Huyu na huyu wamepiga bibi ya mtoto wako mkubwa wamepeleka. Mimi nikiangalia vizuri nimesikia akisema pesa kwa hii simu.
Wewe nani wewe?
Hii simu yangu Wacha niweke bro.
Ficha simu hii, ataiba simu. Weka simu huko, ataiba simu. Alafu unajua.
Hii tutaenda pale.
Umeona?
Nimeona chenye kinaendelea.
Sasa Bwana Musa, nikuambie tu waziwazi.
Yeah.
These two people are rivalries.
We, usianze
Nje nimesema baba
Na wewe
kututenganisha kwa boma yetu.
abebe mzigo
You
ukikuja kwa boma
yake.
guys are rivalries.
bro.
Baba, baba, unaona huyu na huyu ni kama hawa ndio watoto wako. Huyu ametoka wapi?
Bro, bro, si bro alikuja na pesa kutoka ng'ambo.
Na kwanza iko wapi?
Kama hana pesa ataona kwa boma.
Huyu tutanyonga, tutanyonga huyu. Na umekuja nayo.
Watu wangu nawapenda sana. Mimi sitaki kubishana na nyinyi. Mnataka vita? Nawaletea mtu wa kupigana nyinyi.
Ni nani huyo? Mungu.
Leta,
Sisi tunapigana na Mungu
Nawaletea dawa yenu.
leta,
tu.
Si mzee unataka nimlete waonje kidogo, si ndio?
Sisi tunapigana na Mungu tu. Mlete.
Au utamleta, haina shida.
leta, leta,
Mlete bwana, mlete, mlete, mlete.
Kwa sababu mahali imefika
Mlete.
Challenge.
hii ni
leta,
Challenge.
familia.
Challenge.
Challenge.
Nimlete?
Mlete.
leta.
Kuja.
Abu harakisha. Mlete. Sisi uko sawa?
Niko sawa.
We msijaribu nini? We.
Nimewaomba mara mingi na nimewaambia wachaneni na mambo.
Wacha.
Wai, amenifinya.
Wachaneni na mambo ya vita.
Ah, unaua, unaua bro, unaua, unaua, unaua.
Amenifinya. Wai. Wai, amenifinya.
Ui, ui, ui.
We. We.
Baba, Sasa mambo yenye inaendelea hapa.
Wewe. Wewe.
Wewe unataka
Sikia. Wewe. Wewe.
Umesimama.
Kuja huku. Kuja huku. Wewe msilete aibu. Msilete aibu.
Sasa hapa kutaikuwa na suluhisho.
Kuja.
Hapa kutaikuwa na suluhisho.
Kuja kaa hapa.
Baba tuachie huyu. Baba tuachie huyu.
Wewe.
Baba tuachie
Kuja kaa hapa. Kwani wewe usikii maneno?
Wewe usikii maneno wewe.
Kaa hapa.
Acha vita bro.
Kaeni hapa. Kwani Kwani ni sawa kaeni hapa.
Sasa huko.
Nyinyi mko na shida gani?
Jenga nyinyi.
Endeni, endeni.
Hao watoto wanakuanga na shida gani?
Hawa ndio watu ulinileta waniaibishe.
Hii
Watu wangu, daktari anakuja.
Baba. Hawa ndio watu ulileta waniaibishe.
Sio na wasiwasi. Unajua mkizaliwa hamwezi kuwa wote the same. Unaweza zaliwa hata na mwendazimu.
Na mimi nakuomba.
Mkinini lazima kwa hivyo
Nakuomba basi ubebe mizigo yako.
Wamesahau hii.
Wamesahau simu yao.
Basi wache ikae.
Very important. Watu wangu,
Wache ikae.
Babu, nakuomba,
hii inapelekea daktari.
Wache ikae.
na kuomba mizigo yako kabisa, hawa wasikuje hapa.
Wewe.
Baba, sasa haya ndio mambo yataendelea hapa.
Wewe.
Baba,
Kimbia, enda.
Oh.
Enda.
Wewe.
Baba, sisi tumechukua tu simu, si hatuna maneno.
Sikia.
Si hatuna maneno.
Sikia. Sikia. Hiyo simu iko na
Baba, haya ndio mambo yataendelea hapa.
Tunataka kupigia anti.
Hiyo simu mniletee.
Tunataka kupigia anti.
Mniletee hiyo simu.
Tunataka kupigia
Enda mwambie hiyo simu mniletee. Mimi ndio nasema leteni hiyo simu.
Sawa. Sasa uniachilie baba niende.
Mniletee hiyo simu.
Sisi twende.
Hiyo simu mlete.
Sawa. Si unajua daktari?
Najua daktari HK, pole kwa yale yamekutokea. Nimeona baba, sasa si unaona Watoto waleavyo
Siku mbaya kazini. Ndivyo wako wapi.
Hapana, wewe ungeniambia hii maneno, unajua hawa wanaweza kukuaibisha saa zingine. Unajua wewe hujui, wewe mkiwa kule nje hujui chenye kinaendelea. Hawa wanaweza kukuaibisha.
Sasa
So ni hivyo tu vile inakuanga.
I have one request.
Yeah.
I'm calling daktari. The next meeting lazima daktari akue. Ndio tuendelee na mkutano.
Sawa sawa.
Si ndio?
Yeah.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Leave me your thoughts na mniambie. Sitaka kupigana, my hands are very clean, sijapigana leo. Nilikuwa najitetea tu. Lakini wacha mtu anajua vita, hakuja waoneshe vita. Much love my people. Wacha kiwarambe, ukweli julikane. Mimi naona huyo ndugu yako